Okay, mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakutanisha mtaani na star ambaye anafanya vizuri. Na leo niko sehemu moja hivi Temeke huku Buza, wengi wanapenda kufahamu hivyo, lakini huku kitu ambacho kimekuja ni jamaa ambaye anafanya poa sana. Tumeona movie zake kadha, lakini sitaki kumtambulisha sasa hivi, nataka umsikie kwa kina akiongea na mimi na kwa namna gani ambavyo wewe unaweza kujifunza kupitia hapa Mandai TV, kwa sababu tunaamini kwamba kila kitu ambacho mtu anafanya kama kipaji ama kitu ambacho anafanya kina inspire vijana wengine, basi tunamtafuta na kufanya naye exclusive interview ili mradi wewe umjue kwa kina na uvutiwe ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukashirikiana na yeye ili na wewe ujifunze kupitia hiki ambacho unazungumza. Kama nilivyokuambia, naitwa Kiawike JR, twenzetu tumsikie jamaa na tujue nini ambacho anafanya na mambo gani ambayo anayafanya. Wewe ni aje mkuu?
Wana shwari mzee.
Okay, kwa majina yako kwanza nakuita nani kwa faida ya mtazamaji wa Mandai TV?
Ya, mimi naitwa Wiz Music ama Mbope.
Okay, sasa sisi tulikuja huku, lengo kubwa ni kuongea na wewe kuhusiana na mambo ya uigizaji na vitu kaa hivyo, mtu ambaye anafanya vitu vingi, tumeona kazi zako nyingi. Kwanza tuanzie tu hapa, hii fani ilianza lini na nini ambacho kilikushawishi kuingia katika hii fani?
Kikubwa mno kwamba katika matendo, ila hii fani nilipenda au nilipoanza au nilipokuwa mimi na feel hivi vitu kuanzia 2006. Umeona? Ila katika push kabisa, yani ambayo nafanya kwa hela yangu na push toka 2008 mpaka 2010 ndo nikawa natumia mpaka hela yangu kufanya hivi vitu. Umeona? Mpaka leo hii nafikiri, na kilichonifanya mpaka nifanye ni baada ya kuona mtaani kwangu kulikuwa na watu ambao wanafanya hivi vitu kabla miaka hiyo, lakini hawakuwa wanavipa nguvu vile vitu. Umeona? Hasa nikawa natafuta sababu ni jinsi gani ambavyo mimi siku naweza nikapata sehemu ambayo inaweza ikani improve nikafika huko ambapo labda leo hii angalau nimefika kuweza ku direct movie au kuweza kupata makameramani, maeditor, kupata masponsor, ndio vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ilikuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo nikawa nimetafuta sababu, nilipokuja kuwapata ilikuwa ni ng'ambo, so huku ninapoishi ilikuwa ni hatua kidogo maeneo ya Mwenge huko, umeshaona. Kwa hiyo nilipopata au mameneja wa kuweza kunimanage mimi, nafikiri pale ndo mwanzo wa safari yangu ilipoanzia na matamanio yangu makubwa kuja kuwa tofauti kimtaani, yani kuwa na muonekano mwingine tofauti na wale waliopita awali. Hiyo ndo sababu kubwa ilionifanya nidili na hivi vitu.
Okay. Mwanzo kipindi nyinyi mnaanza kazi, ningezungumza mwaka 2016, kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri. Mmoja wa wasanii ambao sisi tulikuwa tunawatazamia pengine waligeuza ili soko la movie walikuwa kina Kanumba Lei, pia walifanya kwa nafasi zake. Baada ya kuwaona watu kama hao na nyinyi ambao mnakuja, nini ambacho kilikuwa kinawajenga nyinyi kama wasanii wachanga?
Kikubwa kilichokuwa kinatujenga sisi ni matamanio yale yale, narudi pale pale, kwa sababu kiukweli hakuna mtu ambaye anayependa maisha magumu, wala hakuna anayependa kutokutembelea gari. Kila mmoja anatamani kuwa na nyumba mzuri, kuwa na mwanamke mzuri, kuwa na vitu vizuri, kila kitu, umeshaona. Lakini hiyo yote inatokana na nini? Matamanio yake. Ni namna gani anatumia njia gani kuweza kuyapata hayo moja kati ya ndoto za matamanio yake. Ndio maana na sisi tukaamini kwamba sanaa nayo kama tunavyomuona Kanumba sawa, au tunavyomuona Diamond, basi na sisi tunaamini siku moja angalau hatujafikia kuwa kama Kanumba, hatujafikia kuwa kama Diamond, basi angalau hata robo yake nayo tukafikia na maisha yakasurvive zaidi.
Okay, sawa. Sasa hivi soko hili la movie limebadilika sana. Hapa nikizungumza watu wengi wanajikita kwenye series. Tunaona series nyingi ambazo zinafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na wasanii wengi hata wakubwa pia wameingia huko. Kwa nyinyi wasanii wachanga, nafasi kubwa ambayo nyinyi mkiwa mnaingia mnaamini kwa zile single movie ambazo mnatoa moja moja, hii inawaathiri kiasi gani?
Asante. Hii kikubwa sana, labda nisifiche, hii inakuja kwenye budget. Umeshaona? Tukija kuangalia uhalisia wa maisha yetu mzee ni magumu. Sawa. Na tamthilia kwa local budget tu si chini ya milioni 2. Umeshaona? Tamthilia ya kawaida si chini ya budget ya milioni 2. Sasa kwa mimi binafsi nahisi kama labda serikali au mamlaka fulani nayo ya kiserikali au mashirika, ingekuwa kwamba mtu ukijizatiti, ukifuata sheria, ukisajili, ukifuatilia vipengele, kwamba underground mnapotaka kufanya tamthilia labda kuna udhamana fulani wa kutoka kwenye labda serikali au shirika fulani, kwamba mkiwa na tamthilia kweli imeangaliwa script zake ziko vizuri, story bodi imepitisha hilo, basi mngekuwa labda mnapewa kiasi fulani ili kiwasaidie katika hizo. Mimi nafikiri tungefika, kwa sababu sasa hivi tukiangalia sio siri, yani kwamba media nyingi watu wanaangalia sana upande wa tamthilia. Sasa inatukosti sisi watu wa underground, kwa sababu sisi tunaweza kumove kuweza kufanya single kwa uwezo wetu tuliokuwa nao. Hatuna uwezo wa kufanya hiyo series.
Sababu inahitaji budget kubwa. Kwa hiyo labda mimi maono yangu, lakini sio sheria ila ni maono. Labda ingekuwa ili tufike, tusirudi chini zaidi, labda kungekuwa na sehemu fulani ambayo inaweza ikatupush.
Sawa. Stori ambazo tunaigiza au tunazicheza zinakuwa zina ukakasi kwa kiasi kubwa, kwamba wanasema hizi series za Bongo zinavyoisha na zinavyoanza ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna wakati unaweza ukatunga sasa hivi movie au mtu anaangalia kwenye sasa, mbona inaenda kuisha hivi? Hii inatokea na nini? Kwa sababu hapo mwanzo mambo kama haya yakuwepo enzi hizo akina Kanumba, lakini sasa hivi yameanza kujitokeza, lakini kuna watu wana improve. Unaona kwamba kurudia kwa story ama kutokuwa na watunzi makini ndio yanasababisha haya.
Ya, labda niseme kitu kimoja. Kiukweli wa Bongo sisi bado tupo nyuma kwa kipindi cha kilichopita katika masuala ya umalizaji. Yaani kumaliza watu wengi wamekuwa wabovu. Hata huyo enzi si sorry kama simkosei mheshimiwa wetu, naamini kila mmoja anampenda, apumzike salama, ila kwamba hata mwenyewe Kanumba kuna baadhi ya kazi ukiangalia umalizaji wake wa mwisho ni mbovu. Sasa baada ya kuona vile, sio kama nawasifia, hata sasa hivi kuna baadhi ya wabongo wapo watu ambao wanafanya hivyo vitu wanamaliza vizuri, yani wanaanza story. Huu ulikuwa ni ubovu wa ma story writer na ma script writer, kwamba sisi tulishakubali au walishakubali kwamba mimi hapa ilipoishia nimechoka kuandika, basi ndo hapa anafanya basi mwisho. Umeshaona? Bila kuangalia kwamba movie ya Van Damme, umeona, for example, movie ya Van Damme au ya Arnold ilianza hivi, ikaja kati hivi, mwisho ikawa hivi. Umeshaona? Wanashindwa ku maintain primary, secondary and tertiary. Ni vitu ambavyo inabidi u maintain kama wewe kweli ni story writer au director au nani. Sawa. Naamini sasa hivi watu wamebadilika kidogo, uwiano wa mwanzo, kati na mwisho unapatikana. Umeona? Hususan hata mimi sijisifu. Mimi ni underground. Naomba Mungu nifike huko ninapotaji. Lakini naweza nikatolea mfano, nina movie yangu moja inaitwa Ndoa ya Msela. Hilo tatizo nalolisema nililifikiria sana na ni tatizo kubwa sana katika nani kazi zetu sisi wabongo, hususan sisi underground. Ndio kabisa wenyewe wanasema hatueleweki story zetu. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia hilo swala la mwanzo, kati na mwisho. Umeshaona? Hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni wapi ambapo tunaelekea. Tusio tunafanya tu kwa sababu tunafanya kwa ajili ya majina, hapana. Tufanye na tuangalie wenzetu wanafanya vipi, angalau hata kama tutatia ya kwetu, lakini hivyo.
Sawa, Ndoa ya Msela iko ndo movie ambayo anakuambia ipo, na kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya ni kuendelea kumsupport ndugu yetu ili mradi afike mahali, kwa sababu pia ameeleza vitu vingi sana. Amesema kwanza kubwa changamoto ambazo ameeleza kama wasanii ambao wanaanza kutoka wamekuwa wakiwa si kwamba wanapata ule usaidizi mahususi, hapa nikizungumza kwa vile vyama, kwa pia amesema waangalie namna ambavyo wanaweza wakawasaidia wasanii hao wanaotoka. Sasa kwa upande wako pia nataka ushauri, nini ambacho kifanyike ili kwamba kesho na kesho kutwa tuone Watanzania wakifanya vizuri sana, hata Netflix huko kwenye movie zetu zikienda zinauzwa na mambo mengine kama hayo.
Yeah, oh shit. Sijaelewa. Simama.
Ushauri kwako kwa Watanzania wengine wafanye nini ili wafike huko ambako wasanii wengine wamefika? Hapa tukizungumza Nigeria pia wametuzidi sana kwenye mambo kama hayo.
Kikubwa mimi ninachokiona kwa maono yangu au kama ushauri wangu, hakuna mtu wa kukupa hela wewe mkononi kwa sasa hivi tu hivi kikawaida, kama sio juhudi zako wewe mwenyewe. Jaribu kubadilika. Maisha kama yanavyobadilika kila siku, basi na sisi tujaribu kubadilika. Tuangalie style ipi hii nimefanya, hawanielewi. Badilisha, fanya style nyingine, hawanielewi. Ama style hiyo, ama mia style nyingine. Badilisha mifumo ya style zako unazofanyia kazi, au wewe mwenyewe kama unaimba basi angalia nimeimba hii style miaka mingapi hadi sasa watu hawanielewi. Badilika style nyingine, unaigiza style hiyo unayoigiza nayo, badilika, fanya style nyingine. Kuwa na juhudi juu ya ile unalolifanya, wekeza, hakuna kitu cha bure. Hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho kiweke, jinyanyue kwanza wewe mwenyewe, ndipo hata mtu mwingine ataweza kukunyanyua. Ushauri wangu ni huo, ili tuweze kufika zaidi, lakini hakuna mtu wa kukupa hela.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii wakitaka kufollow sasa hivi mashabiki zako, kazi zako wanazipataje? Ndio muda wako wa kuambia.
Ya Instagram unanipata kama Wiz Music 93. Ya Facebook napatikana kama Wiz Music, Wiz Music. Ya vitu kama hivyo.
Okay, anaitwa Wiz Music ndo jina ambalo amejitambulisha, lakini pia wewe una nafasi ya kumsupport kwa kazi ambazo amekutajia na pengine unaweza ukafuatia katika mitandao ya kijamii ili kujua mambo mengi zaidi. Hii ni Mandai TV. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakutanisha na star ambaye anafanya vizuri muda na wakati wowote. Kupitia hapa Mandai TV utaweza kujifunza ama wewe pengine kujua ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukashirikiana na wasanii ambao wanatoka wenye juhudi na mambo kama hayo ambao wanakueleza, lakini kubwa mpunga ndo kitu ambacho kinaweza kikawapush na kuwapeleka mahali kwingine. Wape wa support ili mradi kesho na kesho kutwa uwaone wako katika sehemu fulani. Lakini nyuma ya kamera yuko Jimmy, mimi napenda kumuita Jimmy Kindoki, ndo mtu pekee ambaye anafanikisha picha zinakuwa angavu zaidi. Mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV, nikwambie tu chao chao.